Idara ya utabiri wa hali ya anga imetoa tahadhari ya mvua kubwa kunyesha wiki moja mfululizo kote nchini, huku maeneo kadhaa tayari yakikadiria hasara inayotokana na mvua inayonyesha. Haya yanajiri huku wakulima wengi walioandaa mashamba yao kwa upanzi wakichanganyikiwa kutokana na hali ilivyo kwa sasa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Saida Swaleh.
Ndio hali katika shule ya msingi ya Gendi ya kaunti ya Homa Bay, wanafunzi wakikusanyika chini ya mti baada ya mkutano wa asubuhi. Paa la darasa la sita lilipeperushwa na upepo mkali na mvua iliyoathiri sehemu nyingi humu nchini.
Ministry of Education, we have written to the county government, we have written to the disaster management, we have written to the national government CDF of Karachuonyo. And up to now we are still waiting for any manner to come.
Mvua ya mwezi Mechi, Mei na Aprili imekuwa ikitegemewa na wakulima kote nchini kwa upanzi wa mimea itakayowafaidi wao na hata kulisha sehemu nyingi humu nchini. Lakini sasa wakulima eneo la Namajalala, kaunti ya Trans Nzoia, wamechanganyikiwa wasijue la kufanya.
Wakulima wa pili na waomba, kama ingekuwa uwezo wangu na uwezo wao, kama ingekuwa mzuri, wapande at least by this week.
Katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, baadhi ya wakulima tayari wameweka mbegu ardhini, huku wengine wakiwa ndio wanatayarisha mashamba yao, ila ni kwa kubahatisha.
Mvua inanyesha ikienda na tuna uoga ya kuwa hatujui kama tutapata mazao.
Hata hivyo, kutokana na utabiri wa hali ya hewa, itabidi Wakenya wajiandae kwa mvua kubwa itakayoanza Jumatatu tarehe 12 hadi siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi huu. Hapa jijini Nairobi, maeneo yanayokisiwa kukumbwa na mafuriko ni kama vile mtaa wa South C, Mathare, Huruma, Muthangari, Lavington, Nairobi West, Lang'ata, Kibra na kwingineko.
We are likely to get into a dry spell after these wet spells. But when we do the 7-day focus, normally we give information and therefore farmers will know what to do.
Yote 9, 10 ni kuwa changamoto itakuwa ni vipi maji haya ya mvua yatakavyoweza kutumika sio tu kwa leo bali kwa manufaa ya siku zijazo. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.